Hii ni Safari ya Binti, ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi, majira ikiwa ni saa 9 mpaka pale inapotimu saa 9 na nusu alasiri. Ni kualike tena msikilizaji kwa moyo mkunjufu kabisa ili niweze kuendelea kukusogezea elimu hii ambayo imekuwa ni desturi yetu kukuletea kila siku ya Jumamosi ndani ya dakika 30. Nakuwa na wageni kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambao hawa ni wataalamu hususan katika masuala mazima ya binti, lakini kumbuka pia kipindi hiki kinadhaminiwa vyema kabisa na serikali ya Australia. Basi ni kualike kwa moyo mkunjufu ili dakika 30 hizi zikapate kuwa ni dakika ambazo zitakupa nafasi ya wewe kujifunza mambo kedekede. Leo niko na nani kutokea GLAMI, lakini pia ametuandalia nini tutakuja kufahamu hivi punde. Karibu sana, langu jina ni Steven Mulaki. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM.
Mega FM.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI.
GLAMI.
Naam, tumerejea tena na kipindi hewani ni Safari ya Binti, na bila kupoteza muda ni kukaribishe. Karibu sana madam, pengine labda uweze kujitambulisha jina lako, lakini pia uweze kumjuza msikilizaji katika kipindi chetu cha Safari ya Binti leo hii umetuletea ama umetuandalia mada gani?
Naitwa Dines Molel, ni mshauri mlezi katika mradi wa Binti Shupavu. Na leo nakuletea mada inayosema kwamba utetezi katika kuhamasisha.
Karibu sana, na pengine labda uweze kumjuza sasa msikilizaji nini maana ya utetezi katika kuhamasisha.
Mabinti zetu wapo katika jamii, lakini pia mashuleni wanakutana na changamoto mbalimbali ambapo wanahitaji kuibua hamasa, kuhamasisha ili kuweza kutatua changamoto hizi. Kwa mfano, swala zima la usafi shuleni, labda magonjwa ya mlipuko shuleni, wanaweza wakatumia tu njia kama nyimbo, mabango kuweza kuhamasisha katika kunawa mikono ili kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Kwa hiyo tunavyozungumzia utetezi katika kuhamasisha ni swala zima la kuweza kuibua hamasa au kuweza kusimama ili kutetea jambo fulani lifanyike katika jamii au lifanyike katika mazingira uliopo. Lakini pia yule mtu ambaye anasimama kutetea anaitwa mtetezi, ambayo yeye anasimama kwa niaba ya watu fulani au kikundi cha watu fulani ili kuweza kuhamasisha jamii au kama ni shuleni ili jambo hilo liweze kufanyika. Kwa mfano, swala zima la ukatili wa kijinsia, kuna watu mbalimbali. Kwa mfano, tumzungumzie mwanadada anaitwa Rebecca Gyumi. Yeye ni Mtanzania, lakini amesimama akaweza kutetea haki za watoto wa kike kuweza kupata elimu na kutokufanyishwa kazi. Kwa hiyo mtu ametumia vitu mbalimbali, kwa mfano ametumia mitandao ya kijamii. Lakini kwa mazingira kama ya shuleni, binti anaweza akasimama labda akaweza kuibua hamasa kwa masuala mazima kama vile usafi wa mazingira au kuweza kuhamasisha wenzake kusoma kwa bidii ili kuweza kusaidia kukamilisha hilo jambo. Unavyokuwa unafanya uhamasishaji, unatakiwa kuna njia mbalimbali kama vile mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa hivi mabinti zetu hawawezi sana kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu hawana simu, wako shuleni.
Madam Dynasty, tunafahamu kwamba ninyi mnashughulika zaidi na mabinti ambao wako shuleni, na hapo umeshatueleza kwamba pengine binti inawezekana akakosa simu ya kuweza kumruhusu yeye kuingia katika mtandao wa kijamii na kuweza Kupata hamasa ambazo zinawekwa na wadau tofauti. Tusalie zaidi hapa kwa hawa wanafunzi, nadhani itakuwa ni nzuri zaidi. Pengine nje na mitandao ya kijamii, ni njia gani nyingine tukazie zaidi hapo ili wanafunzi pengine mabinti ambao pia wanasikiliza kipindi hiki waweze kupata uelewa zaidi kwamba ni njia gani ambazo zinaweza kutumika sasa katika kuhakikisha kwamba wanafanya utetezi ama wanafanya utetezi katika kuhamasisha.
Kiukweli kuna njia nyingi ambazo zinaweza zikatumika especially kwa hawa mabinti ambao wako shuleni bado hawajaanza kumiliki mitandao ya kijamii. Wanaweza wakatumia tu njia kama vile nyimbo, majarida, magazeti, vipindi vya redio, lakini pia wanaweza wakatumia ngonjera, yeah? Wakajikusanya kwa ajili ya kufanyaje, kuhakikisha kwamba wanafikisha ujumbe kwa rasilimali ambazo walizoko nazo hapo shuleni.
Labda utueleze sasa ni mambo gani ambayo unapaswa kuyazingatia pale unapokuwa unafanya uhamasishaji, ukiachana na zile njia ambazo tayari umekwisha kututajia. Pengine labda kuna kanuni, kuna taratibu, kuna sheria ama kuna mambo gani pengine ambayo unaweza kumjuza msikilizaji wa kipindi cha Safari ya Binti kwamba anapaswa kuyazingatia pale anapokuwa anafanya uhamasishaji?
Unavokuwa unafanya uhamasishaji, unatakiwa pia kufuata sheria. Huwezi tu ukaamka na kufanya uhamasishaji bila kufuata sheria mbalimbali ambazo zimewekwa katika sehemu unafanya uhamasishaji. Kwa mfano kama shuleni, unaweza ukaomba ridhaa kutoka katika uongozi wa shule au support kutoka katika uongozi wa shule ili wakusaidie au wakuelekeze kwa namna gani unaweza ukafuata njia nzuri ili kufanya uhamasishaji. Lakini pia unatakiwa uangalie ni hadhira gani au ni watu gani unataka kuwafikishia ule ujumbe ili kuweza kuchagua basi njia nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba unafikisha ujumbe.
Pengine kuna mdau ambaye amekaa kwa sasa anasikiliza kipindi cha Safari ya Binti na anatamani kufahamu maeneo yapi muhimu ama maeneo gani ambayo tunaweza tukafanya uhamasishaji, ama kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni kuna aina ngapi pengine ukatutajia zile ambazo mtu anaweza kuzitumia katika kuhamasisha.
Katika uhamasishaji kuna wahamasishaji wa vitu mbalimbali au aina. Unaweza ukafanya uhamasishaji kuhusiana na masuala ya wanawake, unaweza ukafanya uhamasishaji kuhusiana na masuala ya mazingira, unaweza ukafanya uhamasishaji kuhusiana na masuala ya usafi, lakini pia unaweza ukafanya uhamasishaji kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo inategemea ni aina gani ya uhamasishaji wewe kama wewe unaweza ukafanya.
Na Madam Dynasty, nilikusikia pia uliweza kuzungumzia swala zima la mtu anapotaka kuanza utetezi katika kuhamasisha anapaswa pengine labda kufuata sheria. Hiyo ni mojawapo ambao ulizungumza, lakini pia ulizungumzia swala la kuwashirikisha wale watu ambao wana mamlaka fulani katika eneo hilo ambalo mtu anataka kufanya uhamasishaji. Sasa kwa mfano mdogo tu ambao tunaweza tukauchukulia, kwa mfano ni mwanafunzi ambaye anataka kufanya utetezi katika uhamasishaji, ila eneo kubwa ambalo analilenga yeye sasa ni katika swala zima la mazingira na namna ambavyo mazingira ya shule yanaweza yakafanywa kuwa safi. Lakini anapowasilisha wazo lake hili ama anapowasilisha jambo hili kwa muhusika ambaye tumesema kwamba kisheria sasa hapa atakuwa ni mwalimu ambaye yuko shuleni, aidha inawezekana ni mwalimu ambaye anahusika katika masuala hayo ya usafi ama ni mwalimu ambaye anahusika kitaaluma na kadhalika. Pengine anapowasilisha sasa jambo lake halichukuliwi ule uzito wa namna ambavyo inapaswa, kwa maana kwamba pengine mwanafunzi anasema, mwalimu, nimeona umuhimu wa kufanya usafi, tunaweza tukaungana wanafunzi kadhaa tukawa na klabu yetu ya usafi tukafanya usafi, lakini mwalimu akapuuzia jambo hilo la mwanafunzi ama akaamua kuliweka pembeni pengine kwa kutokuona umuhimu wa jambo hilo. Huyu mwanafunzi yeye afanye nini?
Anaweza tu akamobilize, labda wakafanya kwa namna ambayo haitaleta labda ile picha mbaya yeye na mwalimu wake. Wanaweza tu wakafanya kama kusafisha mazingira, wanaweza wakaanza kupanda maua, kuhakikisha kwamba wanafanya kwa namna ambayo mwalimu mwenyewe anaweza akakubali kwamba hiki kitu kimeleta mabadiliko kwenye shule yetu. Kwa mfano mazingira yanapendeza sasa hivi, wanaweza wakafanya Hivyo.
Asante sana Madam Daines. Sasa pengine labda tukiachana kidogo na wanafunzi, wapo wasikilizaji wengi ambao wanasikiliza kipindi chetu cha Safari ya Binti. Sasa pengine labda hebu turudi katika jamii ambayo inatuzunguka. Umezungumzia pia kuhusiana na swala zima la unyanyasaji wa kijinsia, na inawezekana mimi ni mwanajamii ambaye nataka kuhamasisha watu kuhusiana na namna gani ambavyo wanaweza kuacha ukatili wa kijinsia, namna wanavyo labda pengine wanavyowakatili watoto wa kike, namna wanavyowakatili wazee, namna wanavyowakatili wanawake. Sasa mimi kama mwanajamii wa kawaida, tuachane sasa na wanafunzi, ninapaswa kumshirikisha nani katika jamii yangu, haswa ninapotaka kufanya swala zima kama hilo la kuhakikisha kwamba jamii nzima inaelewa kuhusiana na swala zima la unyanyasaji wa kijinsia, madhara yake, pamoja na namna ambavyo pengine jamii inapaswa kuchukulia swala hilo?
Unaweza kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba unatakiwa kufuata sheria na utaanzia kwenye ofisi ya kitongoji au kata au ya mtaa ili kuhakikisha kwamba basi unapata ruhusa kutoka katika zile ofisi.
Okay.
Lakini pia unaweza ukapata support kutoka kwa hao watu, kwa sababu sidhani kwamba ukifanya utetezi ni malengo yako ni una nia gani, yani kwamba nia yako ni njema kabisa, nia yako ni kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine lazima upate support kutoka kwenye uongozi wa serikali.
Tunafahamu kwamba kila jambo ambalo linafanyika halikosi kuwa na changamoto ambazo zinalikumba jambo hilo. Pengine labda utuambie sasa, kutokana na kwamba wewe ni mzoefu, lakini pia ni mshauri, lakini pia ni mlezi wa mabinti, pengine ni changamoto zipi ambazo anaweza akazikuta ama akazipitia mtu wakati ambapo anakuwa akifanya utetezi katika kuhamasisha, ama wakati anapokuwa anahamasisha watu, vijichangamoto gani ambavyo anaweza akavipitia?
Kwa mfano tu labda nichukulie mfano labda unafanya utetezi wa swala zima la ukatili wa kijinsia.
Naam.
Labda kuna kundi jingine ambalo lilikuwa lina support au linaunga mkono kile kitu ambacho unaona wewe ni changamoto kwao, wanaona kwamba ni kitu ambacho wanatakiwa kiwepo, kiendelezwe, labda ni mila.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukapingwa na ile jamii au na ile tabaka ambalo linataka kuendeleza ile mila. Lakini pia mimi ninaamini kwamba mtu yeyote ambaye anasimama na kufanya utetezi ana nia njema. Kwa hiyo hata njia ambazo atakuwa anazitumia kuhakikisha kwamba anafanya utetezi ni njia ambazo hazileti mpasuko katika jamii au haziwezi kutawanya ile jamii, bali inataka kuunganisha na kuhakikisha kwamba inaona matukio chanya au inaona mabadiliko chanya.
Hapo hapo pengine tunaona kuna kundi lingine la watu ambao wao wanaweza wakawa ni sehemu ya changamoto kubwa katika yule mtu ambaye anakuwa anafanya labda pengine uhamasishaji. Kwa mfano, kuna hili kundi ambalo wao wanafikiri labda pengine kutokumpeleka mtoto wa kike shule pengine wako sahihi, lakini pia kuna kundi ambalo linafikiri labda kuendeleza mila, tamaduni na kanuni za ukeketaji pengine labda ni sahihi, lakini tukiangalia kimtizamo na kiuhalisia jambo hili haliko sawa katika jamii ya Kitanzania na linapingwa kisheria, kikanuni, kitaratibu, kijamii na hata kidini pia. Sasa pengine labda wewe umepata nafasi ya kuhamasisha jamii hii ambayo inaamini katika mambo hayo na inaamini kwamba hizo ni mila pamoja na tamaduni zao. Hawataki kubadilika, hawataki kuyaacha mambo hayo, wanayaamini, lakini pia wameyakuta wengine, wengine yamewakuza na kadhalika. Na pengine wengine wameshajenga mitazamo hasi katika vichwa vyao kwamba siwezi kumsomesha binti kwa sababu siku moja ataolewa, kwa sababu siwezi kumsomeshea mwanaume mke wake. Zipo jamii ambazo zinaamini katika maeneo hayo. Umekutana na changamoto kama hii na wewe ni mhamasishaji, pengine hebu tuambie, mjuze pia na msikilizaji ili uweze kumsaidia, pengine yupo ambaye ameweza kukutana na changamoto kama hii. Unawezaje kumalizana na changamoto kama hii, lakini pia unawezaje kuingia jamii hii na kuhakikisha kwamba wanafahamu na wanatambua kuhusiana na umuhimu pengine wa elimu kwa binti, lakini pia na hizo mila na desturi nyingine ambazo pengine hazina nafasi tena katika jamii zetu kwa sasa?
Labda nianze kwa kutoa hamasa katika jamii. Kwa mfano mimi ningekuwa mtetezi wa hilo swala kama hilo, labda ningefanya kitu kama mkutano kwanza, mkutano labda wa kijiji na kuandaa labda wanafunzi wanaweza wakaanza kufanya labda vitu kama maigizo, kuhamasisha kuona tofauti kati ya binti alienda shule na yule binti ambaye hajasoma kabisa, labda ameolewa katika umri mdogo, hajawahi kupata fursa ya kwenda shule, maisha yao yanakuwaje. Unaweza kuanzia hapo ukaanza kutoa hamasa na ukaendelea kutumia njia zingine ili kuhakikisha kwamba ile jamii inapata kitu kutokana na kile kitu ambacho wanakifanya.
Naam, nitarejea kwako tena Madam Dines kwa ajili ya kuweza kufahamu ama kumjuza zaidi msikilizaji kuhusiana na umuhimu wa kuweza kufanya uhamasishaji ama kufanya utetezi katika swala zima la uhamasishaji. Naam, msikilizaji, kumbuka kipindi hewani ni Safari ya Binti na anayekuongozea ni mimi Steven Mulaki, lakini nikiwa sambamba na dada Dines kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambao hawa wanalea lakini pia wanahamasisha lakini pia wanaweza kuwafunza na kuwafundisha mabinti kuhusiana na masuala mazima yanayohusu maisha yao. Lakini kumbuka hawa ndo waandaaji wa kipindi hiki kikidhaminiwa vyema kabisa na serikali ya Australia. Na tukapate mapumziko mafupi, alafu moja kwa moja nitakaporejea nitakuwa naendelea na Madam Dines. Baki nasi. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM.
Mega FM.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI.
GLAMI.
Nam, tumerejea tena, kipindi hewani ni Safari ya Binti, nami ni Steven Mulaki, lakini niko na Madam Dines kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambao hawa ndo waandaaji wa kipindi hiki, lakini tukidhaminiwa vyema kabisa na serikali ya Australia. Na leo hii tukiwa tunazungumzia swala zima la utetezi katika uhamasishaji. Madam Dines, nikirejea kwako sasa, pengine umeshatuambia kuhusiana na swala zima la nini maana ya utetezi katika uhamasishaji, lakini pia umegusia baadhi ya njia ambazo tunaweza kuzitumia, lakini pia umetujuza kwamba sheria nayo ina nafasi yake katika swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba utetezi katika uhamasishaji unakwenda sambamba. Sasa pengine umjuze msikilizaji ambaye anatusikiliza kwa sasa, je, kuna faida yoyote ya kuweza kufanya utetezi katika uhamasishaji? Na kama zipo faida, basi ni vyema pia ukaweza kumtajia msikilizaji wetu ili moja kwa moja naye pia aweze kujifunza jambo.
Uhamasishaji una faida nyingi sana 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 ukilinganisha labda na hasara. Kwa mfano uhamasishaji unaweza kwa mfano kama tuchukulie mazingira ya shuleni, unaweza ukaongeza ufaulu wa wanafunzi. Kwa mfano labda wanafunzi wawili, watatu, wanne wameamua kuhamasisha kuhusiana na ufaulu, wakatengeneza club ili kuweza kujisomea pamoja. Yale matokeo yatakuwa ni kwa ajili ya kile kitu ambacho wamekianzisha wao, yani ule uhamasishaji waliofanya, na wanaweza wakafaulu wakafika mbali, na ile shule ikaweza kutumia ile njia kwa madarasa yajayo au kwenye vizazi vijavyo katika hiyo shule. Lakini pia uhamasishaji huleta watu karibu, kwamba kuna mambo mbalimbali wanaweza wakashirikiana kutokana na ile hamasa waliopata au kwa namna ile hamasa ilivyowaleta pamoja, wakashirikiana mambo mengine mbalimbali yanayotokea. Kwa mfano kama shuleni, mbali na zile club labda zilizoanzishwa kwa ajili ya kupandisha ufaulu, wanaweza pia wakaorganize kuhusiana na swala zima la mazingira, usafi shuleni, na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini pia uhamasishaji huleta maendeleo.
Kwa sababu uhamasishaji mwingi huwa na lengo la kuleta maendeleo au mabadiliko chanya katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano tukiangalia nchi za wenzetu, uhamasishaji na utetezi ulianza muda mrefu sana, na ndio maana unaona jamii za wenzetu zimeendelea mbele sana, kwa sababu sio watu ambao wanatulia na matatizo yao. Wakiona tu tatizo dogo, wanahakikisha kwamba wanaanza kuhamasisha watu kwa njia mbalimbali, kwa maandamano ya amani, mabango, ili kuhakikisha kwamba wanaondoa ile changamoto. Lakini pia uhamasishaji huweza kuleta ule usawa. Kwa mfano, usawa nikimaanisha kwamba yule mhamasishaji na wale watu ambao wamehamasishwa wanaweza wakafaidika sawa kwa sawa katika kila kitu au katika kile kitu ambacho wanakuwa wamekihamasisha. Lakini pia siku hizi uhamasishaji hufanyika yani upo katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano hata kwenye biashara uhamasishaji upo sana. Mtu anaweza akaanza kuibua changamoto fulani ili aingize bidhaa yake sokoni. Kwa hiyo uhamasishaji uko katika sehemu nyingi sana, sehemu mbalimbali, lakini pia kwa hatua mbalimbali. Yani haupo tu kwa yale matatizo makubwa, hapana, hata matatizo madogo madogo ambayo tunakutana nayo uhamasishaji huweza kufanyika. Kwa hiyo binti asiseme tu kwamba si lazima nitumie mitandao ya kijamii, lazima nichapishe majarida. Hapana, unaweza tu ukatumia kalamu na karatasi yako, labda kutengeneza bango, nawa mikono kabla ya kula, ukatatua tatizo la magonjwa ya mlipuko kama vile kichocho, kipindupindu, na ikawa imeleta mabadiliko chanya katika shule yenu au katika mazingira unayoishi.
Okay, pengine labda utujuze sasa Madam Dines kwamba jamii ambayo tuko nayo kwa sasa ambayo tunaiona na tunaitazamia, ingekuwa labda pengine hakuna kabisa uhamasishaji, yani swala zima la uhamasishaji katika nyanja yoyote ile pengine lisingekuwepo, labda utuambie tungekuwa na jamii ya namna gani, ama ni jambo gani ambalo lingeweza kutokea katika jamii endapo tungekuwa hatuna swala zima la uhamasishaji?
Jamii zisingeendelea kabisa.
Yeah.
Kwa mfano kama hakuna mtu ambaye angeweza kuhamasisha kuhusiana na jambo lolote, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba masuala ya kimazingira, ya kiafya, ya kielimu, kama kusingekuwa na mtu wa kuweza kusimama na kutetea au kuibua hamasa kuhusiana na swala lolote, basi jamii isingeendelea hata kidogo, kwa sababu hamna sasa mtu wa kuweza kusimama na kusema kwamba watoto wapelekwe shule, kuna magonjwa ya mlipuko, tuanze kunawa mikono, au masuala kama hayo. Kwa hiyo uhamasishaji umeleta maendeleo sana. Kwa hiyo isingekuwepo basi jamii isingeendelea kabisa. Lakini pia tungekuwa na kiasi kikubwa ya namba kubwa ya wahalifu, kwa sababu kwa jamii zingine zinaamini kwamba kutokupeleka watoto shule au unyanyasaji wa watoto wa kike kijinsia ni sawa kwao. Kwa hiyo bila watu kusimama, mashirika kusimama, wanaharakati kusimama, kutoa sauti moja kuhusiana na haya maswala au kukemea, basi unyanyasaji au uhalifu ungekuwa wa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kungekuwa kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Kwa mfano, kama kusingekuwepo na watu wa kuwaelekeza hao mabinti namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii, kwa sababu wengine wanatumia zaidi ya kusoma. Yaani unakuta anaangalia vitu labda picha mbaya huko kwenye mitandao. Kwa hiyo uhamasishaji mzuri wa kutumia mitandao ya kijamii umeleta matokeo chanya kwa mabinti wengi wameweza kusoma. Kwa mfano kuna kitu kama Shule Direct imewezesha mabinti wengi kuweza kusoma, kupata maswali mbalimbali kadha wa kadha. Lakini pia uhamasishaji usingekuwepo, basi elimu pia nayo ingekuwa ya kiwango cha chini kabisa. Na pia wasomi tusingekuwa tuna namba ya wasomi, namba ya wasomi ingekuwa ndogo sana. Lakini kwa vile kuna wahamasishaji wanaoeleza umuhimu wa elimu, wanaosaidia watoto labda wa kike kupelekwa shule, imesaidia kwa kiasi kikubwa swala la elimu pia kufanyaje kuongezeka au kuongeza namba ya wasomi, wanawake, wanaume ambao wanaenda shule. Lakini pia wahamasishaji, kwa mfano kama wahamasishaji wa mazingira, wasingekuwepo pia mazingira yangekuwa sio sehemu rafiki kwa binadamu. Kwa hiyo uhamasishaji ni jambo muhimu sana katika jamii, japokuwa mara nyingi watu hawalitilii mkazo, lakini ni jambo ambalo linaleta maendeleo katika nyanja mbalimbali za maisha yetu sisi kama binadamu.
Okay, na pengine labda tukiwa tunaelekea ukingoni, kabla ya kumaliza, pengine upi ushauri wako? Tunafahamu kwamba mko na mabinti ambao wako chini ya miradi yenu, kwa maana ya mradi wa Binti Shupavu pamoja na mradi wa Kisa, lakini hapa tuwalenge zaidi kwanza mabinti. Pengine labda upi ushauri wako kwa binti ama kijana ambaye yeye anatamani kufanya jambo fulani kwa maana ya kuhamasisha jamii fulani, lakini kuna vitu ambavyo vinamrudisha nyuma yeye, kwa maana ya kwamba labda jamii ambayo inamzunguka haimpi sapoti, labda pengine walimu hawampi sapoti, labda pengine kuna vitu kama hivyo, ama kuna vitu ambavyo anashindwa kuvifanya ili kuweza kutekeleza swala zima la uhamasishaji ambao ameupanga.
Nipende kusema kwamba unapokuwa unataka kufanya utetezi, kwa mfano kama binti, utetezi kama nilivyotangulia kusema kwamba utetezi hauanzi tu mkubwa, hapana, unaanza na ushawishi shuleni, unaona. Lakini pia unatakiwa utumie njia yenye ushawishi kwamba utaweza ukavuta ile hadhira au utaweza kuwafikia wale wahusika ambao unataka utetezi wao uwafikie, ule ujumbe uwafikie ili waweze kubadilika. Lakini pia unaweza ukapata ushauri kutoka kwenye uongozi wa shule, kwa sababu naamini walimu kama walimu ni watu ambao wanapenda mabadiliko chanya, lakini pia wanapenda jamii ibadilike, na mabadiliko yanaanza kwa watoto waliofundisha shuleni. Kwa hiyo hata wao wanaamini kwamba wale watoto wakitoka pale shuleni wanaweza kwenda kuleta mabadiliko chanya katika jamii zao. Kwa hiyo tu wanaweza kwa nia nzuri wakawaelekeza namna gani ya kuweza kufanyaje kuleta mabadiliko katika jamii.
Mwisho kabisa, wazazi, walezi pamoja na wadau mbalimbali, mkiwemo ninyi walezi ambao mnawalea watoto wao ama mnawalea mabinti, pengine labda upi ushauri wako kwao, hususan kwamba inaonekana jamii nyingi zimekuwa ndo chanzo kikubwa pengine cha kuweza kuwarudisha nyuma mabinti, hususan wale ambao wamekuwa wamepanga ama wanakuwa katika mikakati ambayo inalenga kwenye swala zima la kuhamasisha jamii kwa ujumla. Ushauri wako?
Mi ushauri wangu ni kwamba wampokee yule binti, kwa sababu wao wanavyomsomesha wanaamini kwamba huko shuleni anapata vitu chanya vya kuweza kusaidia jamii yake au kusaidia watu wanaomzunguka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba binti anaweza akafanya mabadiliko makubwa sana endapo atajua njia gani atumie na labda ni kwa lugha gani au aina gani ya ushawishi afanye ili aweze kuleta mabadiliko. Lakini pia afuate sheria, asiwe tu yani anafanya bila kuzingatia vile vitu ambavyo anatakiwa azingatie. Naamini mabadiliko yanaweza akafanya makubwa sana, sio tu ya masuala labda ya ukatili wa kijinsia, anaweza akafanya ya mazingira, kuhamasisha watu wa jamii yake. Kwa mfano kama wanakata sana miti, anaweza akahamasisha kwa kuweza labda kupanda miti au kuhakikisha kwamba anatoa elimu ya utunzaji wa mazingira. Lakini pia anaweza akahamasisha mabinti wenzake ambao hawapo shule kwa kueleza ile faida au umuhimu wa kupata elimu labda kwa wazazi wao. Kwa hiyo dhana nzima ya uhamasishaji sio lazima uanze na kitu kikubwa. Hapana, unaweza ukaanzia pale ulipo shuleni, kwenye jamii, labda familia mbili tatu, ukaeleza tu umuhimu wa elimu, wakaanza kupata mabadiliko kwa kuwapeleka watoto wao shule.
Asante sana.